Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imemtoza mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia faini ya shilingi milioni 1.5 baada ya kumpata na hatia ya kukiuka kanuni za uchaguzi.
Kwenye uamuzi wake, tume ya IEBC imesema kuwa mbunge huyo alitoa matamshi ya uchochezi wakati wa kampeni katika eneo la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua.
Tume hiyo pia imemwagiza Muhia kuomba radhi hadharani, ikionya kuwa huenda akapigwa marufuku kuwania wadhifa katika uchaguzi mkuu ujao.
Faced the cameras and uttered words in her native language, and she told the crowd, "Anyone who is not from here should leave their ATM card with their wife and their title deed with their son."
Kamati ya utekelezaji wa kanuni za kiuchaguzi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeamua kwamba mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia alitenda kosa hilo na hivyo kukiuka mwongozo wa uchaguzi.
It is an open exhortation to violence that places a target on innocent citizens, journalists, observers, and even our own IEBC staff deployed to the region who do not originate from there.
Ikiongozwa na kamishna Mkona Alutalala, tume ya IEBC ilisema kuwa ushahidi wa kanda ya video iliyo nayo unadhihirisha matamshi ya uchochezi yaliyotolewa na mbunge huyo katika eneo la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua.
Having considered the overwhelming evidence on record, this committee finds that the respondent, the Honorable Wanjiku Muhia, is in gross breach of paragraph 6A of the Electoral Code of Conduct.
Mbunge huyo wa Kipipiri ameagizwa alipe faini ya shilingi milioni 1.5, kuomba radhi hadharani na kufika kwenye makao makuu ya tume hiyo siku ya Jumatatu kutia saini ya kuahidi kutorudia kosa hilo.
Issues a stern warning to the Honorable Wanjiku Muhia that failure to comply with the orders issued herein or any subsequent violation of the Electoral Code of Conduct shall attract further sanctions as are provided for under the Elections Act and the Electoral Code of Conduct, including but not limited to issuing an order barring her from contesting in any further election.
Tume ya IEBC pia imemwita mbunge wa Nakuru Mashariki David Gikaria kujibu madai ya kukiuka kanuni za uchaguzi alipokuwa huko Ol Kalou, yadai kwamba aliidhinisha vitendo vya utoaji hongo.
On Monday, this committee has summoned the Honorable David Gikaria, the member for Nakuru Town East, to appear to respond to allegations of breach of the Code of Conduct in the ongoing Ol Kalou by-election campaign.
Haya yamejiri huku vyama vya DCP, UDA na Jubilee vikipinga pendekezo la IEBC la kuahirisha uchaguzi mdogo wa Ol Kalou.
Wacha nikwambie, sisi tumechoka na uchaguzi ambaye tayari tumeshinda kuahirishwa.
Kwa hivyo msitishie wanakarau, kwa sababu pia wanakarau ni wa Kenya. Wao wenyewe wako tayari, hawajasema hawako tayari.
IEBC must proceed with the by-election to allow the constituency to speak in the language power fears the most, the vote.
Our candidate has not been mentioned in any incidents of violence during the campaign period, and so we shall not agree that our candidate should be sacrificed because of the sins of other people.
Kadhalika, viongozi wa upinzani wamehimiza tume ya IEBC kudhihirisha udhibiti kuhusiana na utekelezaji uchaguzi mdogo wa Ol Kalou na uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
If you try to cancel this by election, I can tell you, you will have cancelled yourself out of the imagination of the Kenyan people.
If the IEBC commissioners call off the Ol Kalou by-election, then they have lost the moral authority to purport that they have the capacity to conduct next year's general election, and they must therefore resign from office on the grounds of incapacity and incompetence.
Giverson Maina, Darubini.